Kwanza kabisa tuwape pole wote ambao wamefikwa na msiba katika taifa la Urusi, ambako msiba umetokea mkubwa sana na taifa la Urusi. Tumpe pole Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Tumpe pole Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, aka mfua vyuma, kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga, kiboko ya matapeli, ambaye amenyooka kama rula, amenyooka kama rula. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Tumpe pole kwa kile ambacho kimetokea huko nchini, katika jimbo huko Moscow, katika mji wa Crocus, kwa tukio la kigaidi ambalo kulingana na wanahistoria wanasema kwamba ni tukio ambalo halijafanyika kwa kipindi kirefu, kwamba ni tukio kubwa kuwahi kufanyika kwa kipindi cha miaka 20. Tukio kubwa kuwahi kufanyika kwa kipindi cha miaka 20. Tumpe pole sana Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Dmitry Peskov alizungumza jana ya kwamba kwa hapa tulipofika, Dmitry Peskov alizungumza jana kwa kwamba kwa hapa tulipofika ni wazi kabisa kwamba Urusi iko vitani. Urusi iko vitani. Yaani kwamba Urusi ipo katika hali ya vita kwa hapa tulipofika. Na ukumbuke baada tu nilizungumza siku moja kwamba Vladimir Putin atafanya maamuzi magumu sana atakapochaguliwa tena kama rais wa Urusi. Atafanya maamuzi magumu sana Vladimir Putin baada ya uchaguzi mkuu kupita. Uchaguzi mkuu umeshapita. Mtata huyu jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'ao, kiboko ya wauni wote, mzee wa kunyoosha, mzee wa kuchochora, basi alishinda kwa asilimia 87. Ndio rais pekee aliyedumu madarakani muda mrefu kuliko viongozi wote. Vladimir Putin, rais pekee aliyedumu madarakani kwa muda mrefu kuliko viongozi wengine wote ndani ya Urusi. Na sio tu hivyo, anakuwa ni kiongozi wa kwanza kuongoza kwa muhula. Huu ni muhula wake wa tano. Ataongoza mpaka mwaka 2030, alafu baada hapo kama atapenda mwenyewe basi ataruhusiwa pia kuendelea kuongoza nchi mpaka mwaka 2034 au na 36. Lakini haifai, inatakiwa yeye Putin huu hapa ndio uwe ndio muhula wake wa mwisho. Huo ndio muhula wake wa mwisho kuongoza Urusi. Cha msingi tu atuachie mfumo mzuri kwamba hata kiongozi atakayefuata na Urusi aweze kufuata kile ambacho Vladimir Putin atakuwa amekianzisha. Pole sana Vladimir Putin. Pole sana wote basi ambao mmefikwa na msiba mzito na matatizo hayo ambayo yametokea huko Urusi. Ni kawaida katika ulimwengu wa sasa ambao binadamu wamechoka kuishi. Binadamu wameacha ukweli, wameamua kuishi maisha ya uongo au maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga. Binadamu wameacha ukweli, wameamua kuishi maisha ya uongo au maisha ya kuungaunga. Katika ukuu wa Mwafrika tunawapa pole sana Warusi. Kundi la ISIS lilianzishwa mnamo mwaka 1999. Kundi la ISIS ama ISIS mwaka 1999 ndo kundi hili lilianzishwa. Kwa kipindi Vladimir Putin anaingia madarakani, ndo kundi la ISIS lilianzishwa rasmi kipindi hicho 999. Kumbuka waliohusika na mauaji ya watu 80 na wengine 100 zaidi kujeruhiwa ni kundi la ISIS. Na makundi mengine yote, Hezbollah, Hamas, Wahuthi, Islamic Jihad na makundi mengine yote Mashariki ya Kati wametoa pole zao kwa Vladimir Putin. Wamempa pole Vladimir Putin kwa msiba au kwa majanga ambayo yametokea. Makundi mengine yote. Sasa uhusiano wa Urusi na makundi haya manake ni mzuri sana. Yaani wale ambao wanafahamika kama magaidi, Hamas wanafahamika kama magaidi, Hezbollah wanafahamika kama magaidi. Hezbollah sio sana, ila Hamas na Hezbollah pia vile vile hata wenyewe. Wahuthi wanafahamika kama magaidi. Wamempa pole Vladimir Putin kwa kupoteza watu 80 au 100 kwa tukio ambalo limefanywa, tukio la kigaidi ambalo limefanywa na magaidi wa ISIS. Yaani magaidi wamempa pole Urusi kwa tukio kubwa na la ajabu ambalo limefanywa na magaidi wenzao. Uhusiano wa Vladimir Putin na ISIS ama IS sio mzuri sana, sababu pia kumbuka Urusi iko vitani na IS nchini Syria. Usije ukasahau Urusi iko vitani na IS nchini Syria. Na IS ni kundi ambalo linaungwa mkono na kufadhiliwa kwa sehemu kubwa na Marekani na Israeli. Na IS wao hawapo kinyume na Israeli. Na IS wao wamekuwa wakitumika na wa magharibi dhidi ya serikali ya Al-Assad ambayo mpaka sasa yuko madarakani tangu mwaka 2013, 2014. IS walikuwa na kazi kubwa sana ndani ya Syria, Iraq, Syria, Iraq na baadhi ya maeneo machache ya Irani na maeneo mengine. Kwa hiyo uhusiano wa IS na Urusi, kwa Urusi yuko vitani na IS nchini Syria, isipokuwa IS wameamua sasa wao wampelekee Urusi habari yao huko huko. Na hivi karibuni Urusi alifanya mashambulizi dhidi ya IS ndani ya Syria, na Iran ilifanya mashambulizi dhidi ya IS ndani ya Syria. Sasa uhusiano wa Urusi na IS ni mbovu, ni mbaya. Hawa watu wako vitani ndani ya Syria na maeneo mengine Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati pamoja na kule Afghanistan. Sasa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu 2024, ubalozi wa Marekani nchini Urusi ulitaarifu serikali ya Urusi kwamba kuna dalili ya tukio la kigaidi huenda likafanyika ndani ya Urusi. Urusi ilipewa taarifa na CIA kupitia ubalozi wa Marekani ndani ya Urusi kwamba kuna tukio la kigaidi linaweza likafanyika kubwa ndani ya Urusi. Sasa hatujui Urusi wao walichukuliaje, au walipuuza taarifa za CIA, ama walihisi wanajimudu, ama walihisi Marekani anaongea uongo wakapuuza, tujui, sababu ubalozi wa Marekani ulishaionya Urusi dhidi ya tukio la kigaidi ndani ya nchi hiyo. Ubalozi wa Marekani ulishaionya Urusi. Mwisho wa siku basi watu 80 na wameuawa na watu 100 na ni majeruhi. Tukio kubwa ambalo limefanyika katika mji wa Crocus huko nchini jimboni Moscow, katika jiji la Moscow nchini Urusi. Mpaka sasa waliohusika IS wametangaza kwamba wao ndio wamehusika. Ila Urusi ina uhusiano mzuri na makundi mengine yote makubwa Mashariki ya Kati, sababu makundi mengi Mashariki ya Kati ukiachia Al-Daesh, ukiachia IS, ukiachia the Kurdistans, lakini ukija kwa makundi mengine kama Wahuthi, Hamas, Hezbollah, Islamic Jihad, the Resistance Army of Iraq, makundi haya yanaonekana wazi yana uhusiano mzuri na Urusi, na hii ni kwa sababu makundi haya mfadhili wao mkubwa ni Iran. Iran ndio mfadhili mkubwa wa makundi makubwa ndani ya Mashariki ya Kati, na Iran ana uhusiano mzuri na Urusi, isipokuwa IS2 na Al-Daesh na the Kurdistans. Umeona hawa wao wako upande wa magharibi. Lengo kubwa la Marekani ni kuwagawa watu wa magharibi. Sasa anasema IS ilianzishwa mnamo mwaka 999 na raia wa Jordan aitwaye Abu Musa Azrakawi. Abu Musa Azrakawi. Usisahau kwamba Irani mwaka huu nadhani mwezi wa kwanza alishambulia Jordan. Usisahau alishambulia kambi za IS ndani ya Jordan. Akashambulia pia kambi za IS ndani ya Syria. Akashambulia pia kambi zingine za the Kurdistan ndani ya Iraq. Usisahau hayo. Akashambulia pia kambi zingine za Al-Daesh ndani ya Pakistan. Usisahau hilo.
Sasa Musa Abu Azarakawi ndo alianzisha IS chini ya jina la Jamaati Al-Twaibu wal Jihadi, kikundi cha jihadi hiki kinachofahamika. Rejea hapo juu kwamba makundi mengi ya kigaidi yalianzishwa miaka 80 kuelekea 90, japo kuna ambao wanamuhusisha Ali Baghdadi kama ndio muasisi wa kundi hilo. Abu Musa alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 966. Japo baadhi ya wachambuzi wanasema kundi la dola la Kiislamu limeanzishwa na Wayahudi, lengo kubwa kudhoofisha Uislamu na kuwagawa Waarabu Mashariki ya Kati. Abu Musabu baada ya kuelekea huko Afghanistan, ila alianza kupata umaarufu mkubwa alipokwenda kuendeleza mapambano katika taifa la Iraki. Huyu ndio aliyekuwa anapanga mashambulizi na alikuwa mchinjaji mkubwa wa majeshi ya Marekani nchini Iraki, na mashambulizi mengi aliyafanya yeye. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2004, Al-Zarqawi aliungana na Osama bin Laden, kiongozi wa Al-Qaeda. Kumbuka Al-Qaeda pia, sawa, ilianzishwa na Marekani, na mpaka sasa hivi Al-Qaeda wako wanafadhiliwa na Marekani. Mbali na kwamba Al-Qaeda hao wana chuki kubwa, wana tofauti mkubwa, lakini kuna wakati hawa Al-Qaeda wanatumiwa na Marekani. Na Al-Qaeda imegawanyika katika maeneo makubwa matatu, sehemu kubwa tatu. Ipo Al-Qaeda ambayo imesimama na misimamo ya Osama bin Laden, ipo Al-Qaeda ambayo imejigawa, iko upande wa Marekani, iko upande wa IS, iko upande wa Al-Daesh, iko upande wa kundi lingine the Kurdistan ambalo liko nchini Iraq. Sasa kundi hili la IS ama ISIS kipindi hicho lilianzishwa na Musa Abu Azalakawi mwaka 999. Limekuja kupata nguvu miaka ya 2010 na 8 na 9 na 10 mpaka 14 lilipata nguvu. Japo wapo watu wanasema kwamba IS ni kundi ambalo lilianzishwa na Musa Abu, lilianzishwa na Ali Baghdadi au Myahudi au na Waisraeli kwa lengo la kudhoofisha na kuugawa Uislamu Mashariki ya Kati. Sasa leo wamefanya tukio kubwa sana huko nchini Urusi. Tukio kubwa sana huko nchini Urusi. Asanteni sana. Tumezungumza sana historia ya makundi kwenye hiki kitabu. Kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Unakihitaji kitabu hiki, utapiga 0762 15 50 25. Asanteni sana. 0762 15 50 25. Kama una kitabu unakihitaji kitabu hiki upate maarifa na taarifa.